Wakati unasogea sogea ndani ya Skendo TV, I say mtu wangu, hey, kama wewe ni mshikaji ambao ni mgeni ndani ya channel hii na hujabonyeza neno subscribe, tafadhali shuka chini ya video hii, Hebu bonyeza ile neno jekundu lililoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa wakati pindi tunapozipandisha katika YouTube channel yetu hii namba 1 hapa Bongo Tanzania. I say ngoja nikusanue na habari ya leo. Wakati tunamshuhudia msanii kutoka Bongo Tanzania, namzungumzia msanii kutoka lebo ya WCB ambao pia ni rais wa WCB, nazungumzia Wasafi Classic Baby, Msanii Diamond Platnumz bana akitotoa watoto kila panapoitwa siku. Tumeshuhudia akitotoa watoto na mrembo kutoka Uganda, namzungumzia mrembo Zari the Boss Lady, watoto wawili ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Lakini pia tumeshuhudia akitotoa mtoto mwingine na mrembo wetu wa hapa Bongo Tanzania ambao pia anajishughulisha na mziki kwa sasa hivi, anaitwa Hamisa Mobetto, ambaye mtoto mmoja ambao ni Simba, namzungumzia mtoto wa kiume bana, anaitwa Prince Dylan. Lakini pia tumemshuhudia pia akitotoa na mrembo kutoka Kenya. Huyu bwana mwanadada huyu pia ni mtangazaji bwana Kenya, anaitwa Tanasha Donna, ambaye kwa sasa tayari hivyo, juzi kati tu tayari hivyo, si unajua tena damu. Tukiwa tunashuhudia msanii wetu wa Bongo Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz bana akitotoa watoto kila siku panapoitwa siku ya watoto. Kuna story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii wiki hii. Hii ni kuhusiana na Mama Dangote, namzungumzia Mama Diamond Platnumz, Bi Sandra. Tunafahamu ya kwamba Bi Sandra alishaachana na Mzee Abdul ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz kwa sababu ambazo ni za kifamilia. Yasemekana hapo mwanzo Mzee Abdul ambaye ni baba wa Diamond Platnumz mzazi aliwatenga na kuwaacha, yani kuwatelekeza, na hivyo Mama Diamond pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz waliamua kupambana na maisha yao na hatimaye wakafanikiwa, na hapa walivyo, yani kwa jinsi unavyomwona Diamond na mama yake walifight wenyewe, baba yao alikuwa mbali sana. Ndio maana kwa sasa Diamond ameamua kumtupilia mbali baba yake mzazi, japokuwa anapata matumizi vidogo vidogo, lakini amjali sana kama anavyofanya kwa mama yake mzazi. Namzungumzia Bi Sandra, Mama Dangote. Asema na story ambayo imevuma sana mitandaoni kuhusiana na dada wa msanii Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz ambaye ametrendi sana baada ya kuongea kwamba anatamani kumwona mama yake mzazi akipata mtoto mwingine tena wa kike, Atafurahi sana sana, yani kuona mama yake amepata mtoto mwingine. So kauli hiyo imeibua tafrani kwa watu wengi, hasa kwenye mitandao ya kijamii wakihusisha Mama Diamond kupata mtoto. Tunafahamu Mama Diamond kwa sasa anamilikiwa na baba wa kambo, namzungumzia Anko Shamte. Anko Shamte bana ndio anamiliki Mama Diamond Platnumz, yani kiufupi ndio baba wa kambo wa Diamond Platnumz. So watu wa mengine wamehoji kwa nini Mama Diamond anafanya hivi na tayari umri umeshaenda, lakini kuhusiana na hiyo kitu Mama Diamond hajajibu lolote, Hajajibu kuhusiana na kitu chochote au kujibu swali hilo, lakini amekaa kimya. So watu wamehisi kwamba Mama Diamond huenda ana tayari ameisha beba kibendi. So hivyo unajua kwamba Waswahili wanasema kwamba mtoto wa kike ni rahisi sana kuongea na mama, yani kumweleza mama yake siri zake tofauti na wa kiume. Umeona? So inawezekana hiyo ni story kabisa ipo na hicho kitendo kimeshatendeka. Inawezekana mimba tayari hanayo, sema tu ameamua kusema hivyo ili kuona action za watu watafanyaje, ndio actions zimetokea hivyo. So tutegemee labda pengine kumuona Mama Diamond akizaa mtoto wa kike hivi karibuni. Kwa taarifa.
Kwa taarifa za awali. So mtu wangu, na kuomba I say, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, nikuombe kwa mara nyingine tena, shuka chini ya video hii kisha bonyeza neno subscribe, afu bonyeza kengele itayotokea ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.